Yeah, I'm D44 D41 coming 421 D BNKRC K Town. Don't forget this is Secret of Future 101 interview. So leo hapa niko na nani?
Kuna Jay Khalifa.
So official name ama una?
Official name naitwa Jack.
Wow, so Jack, labda nikuulize tu Jack ni nani?
Kivipi yani?
Kitaka kumaanisha kuwa labda umetokea wapi ama kazi ambazo unafanya vitu kama hizo.
Oh. Okay, sawa. Jack, nimetokea tu hapa na ni K2. Ni msanii, nafanya mziki. Yes, hiyo ndo daily job yangu.
Wow, so tofauti na muziki hakuna kazi nyingine unapiga?
Kazi yes, kwa mwanaume zikosekanangi, lakini naona kama mziki ndo kazi. Yeah.
So for now umeshatoa muziki ngapi?
For now hazikosi hata kama hata 10 maybe, because najua kambi yetu bana vile iko nayo.
Oh, bado 10 ni nyingi.
Yes, hizo 10 ndo bado I think nimefanya.
So kwa hizo 10 ngapi umesha upload YouTube ama?
Kwa hizo 10 nilikuwa nimeupload, I think zilikuwa kama ni 3 pekee. Yeah. Nilikuwa nimeupload 3, maana kuna changamoto ambayo nilikuwa niko nayo na pia bado hiyo changamoto niko nayo na bado naipitia.
So kwa hizo tatu na hope zote zinafanya vizuri.
Kwa kufanya vizuri hapo siwezi nikasema. Maana hii changamoto ambayo nakwambia ni ile nilikuwa nimepoteza nani simu na account yangu ya YouTube.
Wow.
Yeah, sasa nilikuwa nimeupload hizo 3 na kila kitu ikawa imedisappear hivyo, so sijaweka zingine. Yeah.
So kwa hizo muziki tatu ambayo umeupload, gani ambayo ni kali unaikubali ukipigwa at least una feel wako?
Kuna ngoma inaitwa Take Over nilifanya na Young Future. Yeah, hiyo ngoma nafikiri ilifanya vizuri sana zaidi sana hapa kambi. Yeah, ni ngoma ambayo inakubalika tu sana, na ndio hiyo ngoma ambayo hata ikipigwa hivi nasema yes, kitu kikubwa kimefanyika
So unaweza kutuonjea kidogo at least asi tufeel hiyo raha watu wengine wa feel.
about hiyo ngoma. So maybe niimbe verse yangu, sijui inasema hey, HK nilipita na goli na jabe kapiga ni waga na shodi nikapata moli si mimi na moli na kilusaga mj Khalifa, so wacha nikili za kodi nikapiga freestyle mnone kwa modi sijali na kwangi na chiki mabicha sasa mimi ni konki bro.
Oh. For sure kuna talent bro.
Yeah.
You appreciate sana. So nafikiri wewe ni msanii hapa kambi, najua competition hapa kambi huwa ni iko tough kiasi. So ni msanii yupi ambaye ukutana kwa competition unafeel kutakuwa ugumu fulani wa kuwin?
Sioni.
For sure uoni.
Sioni because unajua msanii mwenyewe kwanza inakuanga inabidi ni kujiamini mwenyewe. Sawa. So nikisema ati nikutane na msanii fulani, yes, kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri na ya kuonekana, umeona, lakini hizi nikasema eti nikipatana na huyu mimi ati naweza nikaogopa fulani, hapana, umeona. So najiamini kivyangu, umeona, najiamini kivyangu, najiamini kama naweza nikafanya kitu kikubwa. Ni vile tu there is some of competition ambazo sikuangi naingia. Yeah.
So kumbuka tunaongelea nani category yako ambayo ni hip hop. So uko sure kabisa kambi hakuna mwana hip hop ambaye anakuingilia?
Naweza nikasema yes or no. Sawa? Naweza nikasema yes or no because unajua kwanza sisi marapa tunakuanga na sheria moja. Lazima kujiamini wewe mwenyewe na lazima kujiamini kama hakuna mtu ambaye anaweza kukupiga kwa rap. Sawa? Hiyo ni sheria ya marappers. Wanajitanga manigas, lakini mimi sikwangi najiita nigga.
Ulikuwa tukute na church boy hapa.
Mimi ni niite hata church boy ni sawa. Umeona? Haijabadilisha kitu because obvious ni mimi tu bado. Yeah, na najiamini kivyangu. But yes, kuna marapa ambao wanafanya vizuri sana. Na pia kuna marapa ambao nishafanya nao na nikaona wako sawa.
Wow.
Yeah.
So ni collab gani ambayo unategeza huu mwaka ama hii miezi ambayo inakuja?
Wow. Nasimamia Kakuma Rap Session. Kuna Kakuma Rap Session ambayo ninafanya, na hiyo rap session ni kama vile sijui ushaga sikia zile ngoma za Khaligraph Jones, zile za Khali Cartel 1, Khali Cartel 2 hizo. So mimi niliamua sasa nifanye zangu za hapa kambi.
Wow.
Umeona? Sasa nimeshafanya nani audio 1 na video 1. Sawa? Na hapo tumeimba wasanii wa 6. Sawa? Na hiyo ni kama hiyo ngoma ndo nategea ambayo ni collab kubwa sana ambayo nimefanya hapa kambi na ambayo nadhani itafanya pakubwa sana na itatembea sana. Umeona? Because nimefanya na watu wakubwa wakubwa na nategemea pia ya pili nifanye na watu wakubwa wakubwa. Maana nimefanya mimi sijui Mbola, Black Milly pale nafikiri unamfahamu. Kuna kijana anaitwa P Major, kuna kijana pia anaitwa Manshida na kijana mwingine anaitwa Boy Mkongo. So tumefanya watu wa 6.
Wow. So labda nikupe ugumu kidogo hapo kwa hiyo question ambayo nitauliza. Ni kuwa kati ya wasanii ambao ulifanya nao collab ambao ni watu ni marapa wazuri. So ni yupi ambao unamkubali sana?
Wah, hii swali ni ngumu, but tuseme Mbula. Mbula Yeye ako sawa, lakini si ati namkubali kivile.
So Mbula unamkubali?
Maana bana, mimi nitamponda tu kidogo, sawa? Maana naona Mbula Yeah, mimi nitamponda kidogo.
Hapo hapo ndio sisi tunapenda sasa.
Kwa kusema unajua Mbula ni msanii mwenye alianza kitambo, unaona? Na ni rapper. Kwa industry ya rap, yani yeye alianza hata mbele yangu. Unaona, lakini kuna kitu ambacho ananiboesha. Ama yani ile unapata msanii bana, msanii ameanza kuimba mapiano. Aje.
Rapper.
Rapper ama piano. Aje. Umeona? So si eti namponda kwa ubaya. Kwanza ni ndugu yangu. Ni mtoto wa auntie, sawa? Ni vile tu yani nasema vitu zingine tuko tunaangalia.
So kwa upande mwingine anajisahau.
Anajisahau. Yani anashusha brand ya familia ya marapa.
So labda niseme sasa, na mbona akawa ni Mbula asiwe rapa mwingine ambao amefanya collab kwa ambao umechagua?
Unajua Mbula kwanza ni mtu ambaye tunaelewana sana. Mbula ni mtu ambaye tunaelewana sana kabisa. Umeona? Na nadhani yeye ni mtu mkubwa tu sana. Na pia anafanya kazi nyingi sana hapa kambi na ni msanii mkubwa na anajulikana. Yes. Naweza sema pia Black Milly ni msanii mkubwa, ako sawa. Umeona? Japokuwa ni mtu ambaye anakuanga complicated, but ni msanii tu mpoa. P Major naye japokuwa naye hajajulikana, umeona, lakini ni msanii tu mwenye ako sawa, anafanya kazi nzuri. Yeah.
So ni challenge gani ambayo unapitia sana katika kazi yako?
Challenge inatokea pale kwa video shooting. Sawa. Video shootings ndo zinakuanga zinanipa challenge kiasi, maana si kila mtu anakuanga anaweza kuafford pesa yake kwa sababu tu ya kufanya video hapa kambi. Because hapa kambi tunafanyanga mziki kwa sababu tu ya kujitolea. Umeona, mziki hautulipi, tunafanya kwa sababu tunapenda. Sawa. So challenge ya video hapo kabisa, yani lakini tukisema tu kurecord audio na nini, hapana, niko under label bana. So tunafanya kazi kubwa tu hapo hivi.
I appreciate that. So uko na social media account kama vile Facebook, Instagram, tu kama hizo?
Ya, zipo.
So unatumia jina gani?
Natumia tu hiyo Jay Khalifa.
So wakikusearch Jay Khalifa wanakupata?
Lazima, lazima, lazima.
Wow. So support gani ambao unahitaji sana kwa fans wako ama audience ambao wanakukubali sana?
Waendelee tu kufuatilia kazi. Sawa? Maana najua kupitia wao ndio naweza nikasema mimi naweza nikakula. Sawa? Maana wakiniacha tu hivi, hakuna mahali tunapelekana.
Kuna mahali tunaenda.
Na mtu pia inakuanga inabidi kwanza kukubalika ile place ambayo anafanya. Umeona? So ukiwa hapa kambi kwanza kubalisha kwanza watu ambao uko nao hapa. Then hizo vitu zitatoka nje. Sawa, naweza sema yes, vitu hazijatoka nje, maybe hatujajulikana huko nje ya kambi ama wapi. Sisi zote ni marefugees, hatukatai. Umeona? Lakini tukubalike kwanza hapa. Unaona? Na tufanye nani industry ya hapa muziki ifike mbali kwanza. Umeona? Then tutafanya huko kwingine tujulikane pia na makolabo kubwa kubwa zitakuja. Umeona? Yeah.
So hope competition ya Voice of Future uli participate, yes or no?
Okay, niliparticipate. Niliparticipate.
Ila matokeo yalikuwaje?
Matokeo naweza sema yalikuwa mabaya kiupande wangu. Sawa? Na ilikuwa mabaya kulingana na vile competition yenyewe ilikuwa inapelekwa. Yeah.
So labda nikuulize, kuna unfair gani ambayo ilifanyika ambayo labda huko na expect, labda ulikuwa expect, labda tuseme kila mtu obvious, kila mtu kama ulivyosema, kila mtu anajikubali, labda ulikuwa una expect wewe kuwin ama kupata position fulani au award fulani katika competition hiyo. So ni unfair gani ambayo ulikuwa unaona hapa hakufanya unfair hapa, vitu vilienda ama havikupaswa vikue?
Cha kwanza, mimi nilianza kuboeka na hii mashindano kwa kusema ati itafanyika online. Sawa? Hicho ni kitu cha kwanza kwanza kilianza kuniboesha. Kwa kusema ati tunashindana likes na comment. Sawa?
So mshindi inakuwa ni likes na comment, akiwa nazo nyingi ndio ana win.
Akiwa nazo nyingi ati ana win. Sasa ni sawa. Ni vile wao wameamua, siwezi nikawapangia, sawa? Lakini kitu moja walijisahau ni ile ya kusema pale ni YouTube, sawa? Na kama ni YouTube Tuko digital bana. Mtu anaweza akaboost, sawa, na akaonekana kuna likes nyingi, umeona, hata comment nyingi bado, umeona. Yeah, so unfair ambayo niliona hapo, niliona ni kama kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuboost, sawa, kuna watu ambao walikuwa wanajaribu kuboost, umeona. Sasa viongozi ambao walikuwa wanasimamia nani au mashindishano hawakuwa wanajaribu kufuatilia kwa makini zaidi. Yeah. Maana imagine kwa comment section, sawa, unapata jina ni ya Mchina, sawa, sura ni ya Mchina, alafu huyo Mchina utaniambia Mchina kweli anajua Kiswahili? Hapana. Mchina na comment ati noma sana, kali sana, aje?
Sasa hizo ilikuwa vidhibitisho tu za kuonyesha kama watu walikuwa wana boost kweli.
Yeah, hiyo ni kitu moja ambapo inaonyesha kama watu walikuwa na boost. Maana mimi kwa hiyo YouTube ya watu wa Secret of Future, video yangu ndio ilikuwa imepostiwa ya kwanza, sawa? Na ukiangalia mimi nilikuwa na viewers nyingi sana, umeona, kushinda watu, lakini likes na comment,
Ya kuangusha.
umeona. So viewers,
Lakini nakumbuka kuna nani, I mean, interview ambayo tulifanya na nani, na Future. Future alituambia kuwa so remember this is competition. Na kama ni competition, wewe una expect aje watu wengine wakae tu wametulia wasubiri viewers na likes wakute kuliko wenyewe kuzitafuta? So wewe unatuambiaje kuhusu hiyo neno?
Unajua kwanza msanii, kwa vile mtu kwanza wewe unajiamini na kuamini mafansi zako, ndio kilinipatia mimi motisha kusema mbona ni boost. Hebu niangalie kwanza audience yangu, watu ambao mimi huwa wananiangalia wanaweza wakanifikisha wapi, sawa? Sasa wewe msanii unategemea kuboost kweli? Unataka nini kwa hii maisha? So hiyo inamaanisha kwamba wewe bado tuseme ni ushamba, ushamba. Na kama kuna wasanii ambao wananisikia sasa hivi watanisikia, mimi nawaambia kama mko na ile akili ya kuboost, hiyo ni ushamba.
Ushamba.
Wasanii tujaribu tujiamini kwa watu ambao tuko nao hapa, na pia watu ambao tunaishi nao hapa kambini wote wajaribu kutusupport kwa kazi ambayo tunafanya. Unaona? Ile niliona like wanajaribu, kwa vile mimi nilisoma Secret of Future, ni kama vile wanajaribu kutuonyesha mbona tusijiamini kwa vitu ambavyo sisi wenyewe tunafanya. Umeona? Na tujaribu kuangalia kweli watu ambao wanatuangalia wanakuwa wanafuatilia kazi zetu kweli. Umeona? Sikuboost ama sikufanya chochote. Umeona? Na niliona yes, na baadhi ya watu ambao wananisupport na wanafanya na wanapenda kazi ambayo mimi nafanya. Umeona? Ndio maana hata sikujaribu hata kuboost. Umeona?
Hiyo ni kweli.
Because hata nilianza kuboeka vile tu walisema itakuwa ni mashindano ya online, nikaboeka nikasema sawa, hii ndio opportunity ya kujua je, kweli watu wangu baada ya mimi kupoteza hiyo account yangu na kupoteza kila kitu, je, bado wananifuatilia? Na nikaona yes, bado kuna baadhi wananifuatilia. Na nimeshafungua account mpya na sijapost chochote. Umeona? So nategemea kupost hiyo Kakuma Rap Session 1, tuone vile itakuwa. Na naamini itafanya vizuri.
Wow. So ambayo hii account mpya ambayo umecreate, jina ni ile ile ama umechange?
Hiyo hiyo tu. Jay Khalifa.
Oh, this year nakumbuka this year kuna Kakuma Got Talent. Unajua Kakuma Got Talent ni competition ambao wasanii wengi wana participate, competition huwa iko hard, iko tough. So sijui wewe unatuambiaje kuhusu competition ya this year?
Sheria yangu ni moja. Sikwangi naingia Kakuma nani Got Talent. Siingiangi. Sasa
Labda unaweza kuwa specific tutajie kwa nini isiwe unaingia.
niko under label. Na hiyo label niko na studio. Studio iko hapo. Sawa? Kamera ziko hapo. Sawa? Okay. Events huwa zikosekani ambazo mimi naweza nikaalikwa ati niende ni perform na nikose at least hata ya maji ama ya kununua nguo. Umeona? Sasa kwa nini tusiachie wale wengine ambao bado wanahangaika? Na Mr. Mbula nikimwona naingia kwa nani, kwa Kakuma Got Talent nitamchana. Sawa? Because yule ni msanii mkubwa bana. Wewe ushaona yeye anaingia Kakuma Got Talent?
No.
Hujawahi muona. Ya nini tujipeleke huko na wakati tushajitengenezea jina? Umeona? So mimi najiamini pale ninaposema niko under studio na naweza nikafanya kazi. Sawa? Ya nini nijisumbue? Kama ni audience niko nayo. Umeona? Watu wako ni support. So hakuna vile naweza jisumbua ati niende ingie Kakuma Got Talent ama nini. Niliwahi ingia mara moja, nikaangukia nani? Nikaangukia nani, ilikuwa mashindano ya nani?
Karibu na mwisho, yani karibu na final tu ile ilikuwa inafanyika paka Muchuchu. Hapo ndo kwenye niliangukia na nikasema siwezi nikaingia. Na ilikuwa kitambo, sijui 2019. Umeona?
Labda ninukuu maneno yako, unataka kumaanisha kuwa wasanii wengi wa kambi kuna vile hawajajielewa kiasi.
Ah, wajajielewa. Msanii unaingiaje Kakuma? Sawa. Kuingia Kakuma Got Talent sio mbaya, maana pia nayo ina boost. Sawa? Sikatai. Umeona, lakini si kila mtu anafaa kuingia bana.
Wow.
Si kila mtu anafaa kuingia. Umeona? Kama unajiamini kweli unaweza. Si ufanye tufanye, ingia kwa game.
Ingia kwenye game.
Ingia kwa game tufanye. Umeona? Na si eti naweza nafanya usanii kwa sababu eti nafanya hivi kwa sababu eti najitapa ama nini, hapana.
Wow.
Umeona? Ni vile tu najaribu kuonyesha watu bana. Hii Kakuma Got Talent yes, tunafanya, lakini
Haisaidiki.
hakuna kitu kabisa.
So neno moja ya mwisho ambao unaweza kuambia wasanii wenzako ambao wanakuona labda hujajipata pata kama wanavyosema.
Tujaribu kufanya kazi na tusonge mbele. Maana hata Ibra aliimba sijui tufanye kazi na tusonge mbele. Umeona? Na pia kwa wale wasanii ambao bado wanakuanga na zile akili za kitoto za kusema ati oh, kuna bifu na msanii fulani, kuna bifu na msanii fulani, ni ushamba. Umeona?
Hawajielewi.
Hawajielewi. Huo ni utoto bana. Msanii unakuwaje na bifu na mwenzako na kati yote mko kambi? Na mwisho mwezi tunapata narration.
Mwisho wa mwezi nyote mnapokea.
Imagine. Umeona? Hakuna mwenye ako na gari, hakuna mwenye ako na pikipiki, hakuna, umeona? Lakini tuwekeane mabifu za nini? So tujaribu tu kufanya kazi, tuone vile kutaenda, umeona? Na tuzidi kuomba Mungu.
Wow. So unaambia fans wako nini ambao wanakutazama ama ambao wanakukubali sana?
Support yao ni ya muhimu sana. Support yenu ni ya muhimu guys, so tujaribu kufuatilia Jay Khalifa na vitu vikubwa zinakuja. Yeah, video 1 inakuja.
So, asante sana, thank you for your time, I appreciate that.
Asante.
So I'm your host D44 D41 41 DBN KRC K Town, na nyuma kamera kuna Jenson. See you next time.